Chapa kazi na umahiri, tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Kwetu chapa kazi na umahiri, tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Twaendelea na kazi kwa ujasiri, na inatupa thamani nayostahili. Malkia wangu wa nguvu, tujitume zaidi. Malkia mwenzangu wa nguvu, tuendelee. Tujitume zaidi. Malkia mwenzangu wa nguvu, twende mbele. Malkia mwenzangu wa nguvu, jasiri, chapa kazi, mbunifu,
Kwanza tumshukuru Mungu sana kwa sote kukusanyika hapa na kuweza kufanya tukio hili ambalo tumefanya leo. Niwakaribishe wote TBS, mjisikie nyumbani. Najua mnapajua vizuri kwa sababu hapa mlipofikia mmefikia baada ya kuja trip nyingi sana. Na wakaanza kutukasirikia. Lakini yote haya sisi tunataka tukikupa alama ya ubora tujiridhishe kweli ubora upo, lakini sio bora alama ya ubora. Yaani iwe alama ya ubora kwenye kitu bora. Na kwa hiyo utakapokuwa unatembea huko mbele, unatembea kifua wazi na kifua mbele, kwa sababu ulichonacho ni bora na sisi tumejiridhisha kwamba ni bora. Na ndio maana katika kupata alama hii kunatokea namna ya fulani, mtu anafeli, tunamuelekeza, anafeli, tunamuelekeza, alafu mwisho wa siku unapata alama, tukiwa na sisi tumejiridhisha na tumeridhika kwamba ulichokipata ndicho kinachostahili. Tunatoa alama hizi kwa bidhaa mbalimbali kama tulivyoshuhudia hapa leo, sina sababu ya kuzitaja. Lakini kutoa vyeti hivi kunadhihirisha kwamba bidhaa zenu mnazozalisha zinakidhi kiwango cha kitaifa, lakini pia cha kimataifa, kwa sababu sisi wenyewe kazi tunayoifanya sio ya kitaifa tu, ni ya kimataifa pia. Na kwa hiyo bidhaa yako ukishapata alama yetu hii inaweza ikawa kifua mbele, si hapa tu, hata nje ya Tanzania, na ukajivunia kabisa kwamba bidhaa yako inakidhi viwango vya Kitanzania, na kwa hiyo inaweza kapenya katika soko la nje ya Tanzania. Mabibi na mabwana, shirika la viwango lina majukumu mengi, na jukumu kubwa la kwanza kabisa ni kuratibu uandaaji wa viwango, kwa maana ya kwamba sisi ni secretariat katika utengenezaji wa viwango ambavyo katika hatua za kutengeneza tunawaalika wataalamu mbalimbali, wengine wakitoka katika makampuni yenu, ili tushirikiane kupata kiwango ambacho tutakitumia katika baadaye kufuatilia. Na kwa maana hiyo, jukumu la pili sasa ni kusimamia kile kiwango kwamba kinatekelezwa na kinafuatwa katika kutengeneza bidhaa na katika uzalishaji kwa ujumla wake. Na kwa hili ni muhimu sana, kwa sababu si kwamba tu ni alama, lakini inathibitisha usalama wa mtumiaji wa kitu hicho, lakini pia inalinda mazingira yetu. Na kwa hiyo kupata alama hii, mjivunie kwamba vitu mnavyotengeneza kwa kukidhi kiwango vina uhakika na vinaongeza uaminifu wa bidhaa yako kwa mlaji, lakini pia haviwezi kuharibu mazingira yetu, kwa sababu sisi tumevithibitisha kwamba vina ubora unaostahili. Ndugu mabibi na mabwana, leo hii tumefika hapa kushuhudia leseni na vyeti mbalimbali ambavyo vimetoka, na hivyo havikutolewa kwa sababu nyingine zozote, bali nasisitiza tena, zimetolewa kwa sababu juhudi zenu za kuboresha bidhaa mnazozalisha zimefikia pale ambapo tungetaka zifike, na tumetaka zifike ili nyie katika kuuza muweze kuongeza volume ya bidhaa mtakazouza, kwa sababu uaminifu, kuaminika kwa bidhaa yako kutaongezeka zaidi. Mabibi na mabwana, ni imani yetu kuwa bidhaa hizi kupitia alama ya ubora itauzwa sehemu nyingi zaidi kuliko sehemu ambazo ulikuwa ukiuza kabla hujapata alama ya ubora. Pamoja na mafanikio ya haya ya shirika ya kuwapa alama hizi, Tunatambua na hili limeshaongelewa kwamba kwenye soko kuna bidhaa nyingi sana ambazo zingine zinauzwa lakini hazina alama ya ubora. Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wale ambao wanafanya biashara na kutengeneza vitu bila kufuata utaratibu ambao umewekwa kisheria. Sisi tunafanya kazi kwa kutumia sheria namba 2 ya mwaka 2009, yani Standards Act number 2, ambayo kimsingi sisi ndio tunasimamia ubora wa bidhaa zote bila kujali inazalishwa katika mazingira gani. Bidhaa zote, na ndio sheria inavyosema, products of all descriptions. Na hivyo kwa wale ambao wanazalisha wasiogope, kama mzungumzaji mmoja alivyosema, wasije wakafikiri TBS ni polisi fulani anayetaka kukamata. Hapana. Sisi moja ya kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tuna facilitate trade. Na kwa msingi huo tunapokupa wito wa kuja kwetu ili uthibitishe bidhaa zako, tunataka uzuze zaidi. Kwa hiyo tunakutakia mema zaidi. Kwa hiyo wale ambao kwa namna moja au nyingine wanaendelea kuzalisha bila kuwa na alama ya ubora, wanajinyima riziki na wanajinyima fursa ya wao bidhaa yao kwenda mbali zaidi ya pale wanapofika kwa sasa. Ndugu wazalishaji wa bidhaa mbalimbali, ndugu wafanyakazi wenzangu, mabibi na mabwana, pia nitoe wito kwa wajasiriamali wadogo waweze kutumia fursa ya elimu tunayoitoa. Licha ya elimu, tunatoa elimu lakini tunatoa support pia kwa kipindi fulani katika kuzalisha hizo bidhaa. Na sisi kama taasisi ya serikali tunatenga bajeti kabisa kwa ajili ya zoezi hilo. Na fursa hii ni fursa adhimu ambayo kimsingi kwa kupitia SIDO, ukipitia SIDO ukaletwa hapa ukatambulishwa kwetu, basi gharama zingine zote sisi kama taasisi ya serikali tutalipia, na baada ya miaka 3 nawe sasa utakuwa umeshakuwa uanze kuachia wadogo na wenyewe wapate nafasi hiyo. Na hapa naomba nisisitize, kumekuwa na tamaduni kwamba mtu akishahudumiwa, pamoja na kuwa tulishaeleza baada ya kuwa umepitisha muda fulani, basi tutakuhitaji uanze kuchangia katika gharama ambazo sisi tumekuwa tukikuchangia kwa asilimia 25 mpaka utakapofika mahali uanze kuchangia asilimia 100. Lakini kumekuwa na tabia ya watu ambao wanasema naomba muendelee kunisaidia. Sasa tukiendelea kukusaidia wewe, unanyima nafasi ya mtu mwingine ambaye yuko kwenye hali ambayo ulitoka nayo wewe. Kwa hiyo lazima tukumbuke kwamba tunachofanya hicho ni kwa sababu tunataka waongezeke wale ambao watapata hiyo huduma. Na kwa hiyo nitoe wito, ukisaidiwa ujue nawe ni wajibu wako kusaidia baadaye. Na kusaidia baadaye ni wewe kujitoa kwenye kundi la kusaidiwa ili wakusaidiwa wengine waje wapate huduma hiyo ambayo tunaitoa. Tunatenga pesa nyingi tu. Kwa mwaka huu tulitenga zaidi ya milioni 100 kwa mwaka huu wa fedha katika kusaidia hilo, kutoa elimu na pamoja na kusaidia wazalishaji wadogo, kwa sababu imani yetu ni kubwa kwamba unaanza ukiwa mdogo alafu baadaye unakuwa mkubwa. Na kwa hiyo nitoe wito kwa wote wanaokwepa kwepa kwamba waje kwetu, tutawasaidia na watakuwa na uwezo wa kuzalisha. Lingine ambalo linafanana na bidhaa ambazo hazina ubora mtaani, bidhaa inayozalishwa ndani ya nchi kimsingi inapewa nembo ya ubora, lakini bidhaa zinazotoka nje ya nchi zinapewa cheti cha ubora ambacho sisi tunakiangalia wakati bidhaa hiyo inaingia ndani ya nchi kwamba ina kiwango kinachostahili. Lakini ni ukweli usiofichika kwamba bidhaa pia zisizo na ubora zipo mtaani, na hii ni kwa sababu zinapita katika mianya mingine ambayo pengine kwa bahati mbaya sisi tumekuwa hatupo pale. Na kwa kutambua hilo, kuanzia mwaka huu mwezi wa 8 tutaanzisha utaratibu wa kuweka alama ya ubora kwa bidhaa zinazotoka nje. Hiyo inaitwa Import Standardization Mark, ISM Mark, ambayo tukishaiweka, wewe mnunuzi utakuwa na uwezo wa kutrace kwamba hii bidhaa ni bora au si bora. Na kwa maana hiyo, yeyote atakayepita katika njia isiyo yenyewe atakuwa na hiyo alama, na kwa hiyo tutajua kipi ni alama chenye ubora na kisicho na ubora. Lakini pia sambamba na hilo, tuko kwenye mchakato, lakini ni vyema tu nikawajulisha kwa sababu nyinyi ndio wazalishaji. Tutataka baadaye Hata bidhaa mnazozalisha mtu aweze kuzitrace hata kwa kupitia simu ya mkononi kwamba hii bidhaa imezalishwa na nani, lini na wapi. Na kwa sasa tumeshaanza na bidhaa 10 ambazo wenye makampuni tuliwafuata tukawaeleza, na zingine tayari zitakuwa sokoni mwezi ujao. Tunafanya testing kwanza. Tukishamaliza hapo tutaanza kuweka hiyo alama kwa wote, ili bidhaa uweze kuijua kwa simu yako tu. Unaweza ukajua bidhaa hii ina ubora huu, standard iliyotumika ni hii, kila kitu unakipata mle. Ukiklik inakuletea maelezo yote. Na hili tunaliona ni muhimu katika udhibiti ubora, kwa sababu vinginevyo kuna njia nyingi sana za kupita pembeni huko, lakini si pembeni tu. Mtu anaweza akapita kwetu, lakini akapita vibaya, akapita na kitu kisichostahili. Ijapo tunaidhibiti sana hiyo.
Asante sana. Naitwa Dr. Elizabeth Kilimi, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited na pia ni malkia wa nguvu kwa mwaka 2017. Nina kila sababu ya kuwashukuru TBS kwa sababu bila nyinyi nisingefika hapa nilipokuwa. Japo mwanzo wakati nilikuwa natengeneza hivi vipodozi nilikuwa nawaona nyinyi kama adui, lakini nimegundua nyinyi sio adui, ni rafiki sana, ni watu ambao mnatusaidia sana. Japo nilikuwa na feri mara nyingi, lakini sikuwahi kuona mmenikatisha tamaa na wala sikuwahi kukata tamaa, kwa sababu kila nilipokuwa najaribu nashindwa, mnanielekeza, mnanielekeza, hatimaye hadi hivi leo nimeweza kupata alama za TBS. Lakini pia niweze kuwashukuru, kuna bidhaa nyingine ambayo nilikuwa nimeitengeneza nikajaribu kwenda TFDA, lakini nikakuta kwamba sasa hivi TBS na TFDA imekuwa kitu kimoja, kwamba huwezi kuanzia kwa TFDA kama nilivyofanya za mwanzo, lakini tunaanzia kwanza kwenu, alafu tukishafanikiwa kwenu ndipo tunarudi kule TFDA. Hicho ni kitu ambacho mimi nimekifurahia sana, kwa sababu nilikuwa najiuliza unawezaje kupata TFDA alafu ukirudi TBS vitu vinakuwa vinakwama, mambo yanakuwa magumu. Lakini kwa hilo niweze kuwapongeza kama mmeamua kuungana kuwa kitu kimoja, na washukuru sana kwa hilo. Nisipende kuongea mengi sana, lakini ninasema asante sana, na niweze pia kuwaasa wajasiriamali wadogo ambao wanaogopa kufika kwenu. Mimi nataka niwaambie kwamba ambao wananisikia saa hii, TBS hawana shida wala hawana tatizo. Cha msingi ni kwamba njia ya kuweza kufika TFDA na TBS tunapitia SIDO, na SIDO ipo kwa ajili yetu. Kwa hiyo tusiogope wajasiriamali ambao mnanisikia saa hii, anzieni SIDO. SIDO itaweza kukupelekea kukuleta TBS na hatimaye unaweza kupata alama kama nilizopata mimi leo. Nawashukuru sana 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 sana, kwa sababu mpaka kuwa malkia wa nguvu ni kwa sababu yenu nyinyi TBS. Mmebarikiwa sana.